Ya timu ndio inatoka hoteli sasa kuelekea uwanjani katika uwanja wa Berkane Municipal, na hili ni basi maalum la wabeba wana fainali hawa ambao leo wana shughuli dhidi ya kikosi cha timu ya RS Berkane. Wachezaji wakiwa na bashasha, makocha wakiwa na bashasha pia, ukiangalia nyuso zao zina furaha, zinaashiria kwamba leo wanaenda kuifanya kazi nzuri kabisa. Muhimu ni dua zenu wa Tanzania mliosalia katika maeneo mbalimbali, sio tu Dar es Salaam, UK, Paris na kwingineko. Kikosi kinaingia. Leonel Ateba Mbida, chuma hicho hapo, lakini Che Fondoh Malone kama unamwona huyu ni beki wa kutegemewa, beki wa kati huyu ambaye anafanya kazi yake vizuri. Mchezaji anaendelea kuingia hapa muda mchache kutoka sasa kuelekea katika uwanja huo wa Municipal, uwanja wa Manispaa ya Berkane. Meneja huyu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Patrick Rweyemamu, lakini Deborah Fernandes Mavambo nywele zake zimependeza kabisa. Steven Desse Mukwala striker ndefu kuliko goli, David Kameta Duchu akiwa na Hussein Abel goalkeeper huyu wa Simba Sports Club anaingia kwenye basi la kisasa hili ambalo bila shaka ndani kuna kiyoyozi, hakuna bughudha aina yoyote, wifi nzuri. Kocha huyu mwamba kabisa aliyeweka rekodi nzuri Fadlu Davids akiwa anaingia mbele kabisa. Yeye anaenda kukaa siti ya VVIP. Yes, kushaingia Fadlu Davids. Chuma hicho hapo Yusuf Kagoma, moja ya kiungo shoka kweli kweli, anafanya kazi nzuri. Lakini pia Jean Charles Ahoua miongoni mwa maplaymaker bora kabisa katika ligi yetu ya Tanzania. Yes, muda huo gari sasa linaondoka namna hii, linaondoka namna hii, linaondoka namna hii, na sisi pia tukiwa tunajiandaa kuondoka, basi linatoka, wachezaji wamekwisha ingia.
Hapo hapo kaa usiondoke.
Yes, inapendeza kweli kweli hii, inapendeza kweli kweli hii. Mohamed Hussein Tshabalala naye anaingia. Hawa wametokea UK, UK, UK. Ya timu ndio inatoka hoteli sasa kuelekea uwanjani katika uwanja wa Berkane Municipal, na hili ni basi maalum la wabeba wana fainali hawa ambao leo wana shughuli dhidi ya kikosi cha timu ya RS Berkane. Wachezaji wakiwa na bashasha, makocha wakiwa na bashasha pia, ukiangalia nyuso zao zina furaha, zinaashiria kwamba leo wanaenda kuifanya kazi nzuri kabisa. Muhimu ni dua zenu wa Tanzania mliosalia katika maeneo mbalimbali, sio tu Dar es Salaam, UK, Paris na kwingineko. Kikosi kinaingia. Leonel Ateba Mbida, chuma hicho hapo, lakini Che Fondoh Malone kama unamwona huyu ni beki wa kutegemewa, beki wa kati huyu ambaye anafanya kazi yake vizuri. Mchezaji anaendelea kuingia hapa muda mchache kutoka sasa kuelekea katika uwanja huo wa Municipal, uwanja wa Manispaa ya Berkane. Meneja huyu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Patrick Rweyemamu, lakini Deborah Fernandes Mavambo nywele zake zimependeza kabisa. Steven Desse Mukwala striker ndefu kuliko goli, David Kameta Duchu akiwa na Hussein Abel goalkeeper huyu wa Simba Sports Club anaingia kwenye basi la kisasa hili ambalo bila shaka ndani kuna kiyoyozi, hakuna bughudha aina yoyote, wifi nzuri. Kocha huyu mwamba kabisa aliyeweka rekodi nzuri Fadlu Davids akiwa anaingia mbele kabisa. Yeye anaenda kukaa siti ya VVIP. Yes, kushaingia Fadlu Davids. Chuma hicho hapo Yusuf Kagoma, moja ya kiungo shoka kweli kweli, anafanya kazi nzuri. Lakini pia Jean Charles Ahoua miongoni mwa maplaymaker bora kabisa katika ligi yetu ya Tanzania. Yes, muda huo gari sasa linaondoka namna hii. Ya timu ndio inatoka hoteli sasa kuelekea uwanjani katika uwanja wa Berkane Municipal, na hili ni basi maalum la wabeba wana fainali hawa ambao leo wana shughuli dhidi ya kikosi cha timu ya RS Berkane. Wachezaji wakiwa na bashasha, makocha wakiwa na bashasha pia, ukiangalia nyuso zao zina furaha, zinaashiria kwamba leo wanaenda kuifanya kazi nzuri kabisa. Muhimu ni dua zenu wa Tanzania mliosalia katika maeneo mbalimbali, sio tu Dar es Salaam, UK, Paris na kwingineko. Kikosi kinaingia. Leonel Ateba Mbida, chuma hicho hapo, lakini Che Fondoh Malone kama unamwona huyu ni beki wa kutegemewa, beki wa kati huyu ambaye anafanya kazi yake vizuri. Mchezaji anaendelea kuingia hapa muda mchache kutoka sasa kuelekea katika uwanja huo wa Municipal, uwanja wa Manispaa ya Berkane. Meneja huyu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Patrick Rweyemamu, lakini Deborah Fernandes Mavambo nywele zake zimependeza kabisa. Steven Desse Mukwala striker ndefu kuliko goli, David Kameta Duchu akiwa na Hussein Abel Goalkeeper huyu wa Simba Sports Club anaingia kwenye basi la kisasa hili ambalo bila shaka ndani kuna kiyoyozi, hakuna bughudha aina yoyote, wifi nzuri. Kocha huyu mwamba kabisa aliyeweka rekodi nzuri Fadlu Davids akiwa anaingia mbele kabisa. Yeye anaenda kukaa siti ya VVIP. Yes, kushaingia Fadlu Davids. Chuma hicho hapo Yusuf Kagoma, mmoja ya kiungo shoka kweli kweli, anafanya kazi nzuri. Lakini pia Jean Charles Ahoua miongoni mwa maplaymaker bora kabisa katika ligi yetu ya Tanzania. Yes, muda huo gari sasa linaondoka namna hii.
Hapo hapo kaa usiondoke.
Linaondoka namna hii, linaondoka namna hii. Na sisi pia tukiwa tunajiandaa kuondoka, basi linatoka, wachezaji wamekwisha ingia. Yes, inapendeza kweli kweli hii. Inapendeza kweli kweli hii. Mohamed Hussein Tshabalala naye anaingia. Hawa wametokea UK. UK, UK. Serikali ndio inapita hiyo. Ehe. Ehe. Nipata vizuri.
Na usalama zaidi.
Morali ikoje kwa wachezaji wanachokizungumza kuelekea kwenye mchezo wao muhimu na mkubwa hii leo?
Morali yao iko positive na wote ni mashuhuda toka mmefika hapa, mmeona wakati wa maandalizi wa michezo, wa mazoezi wakiwa Casablanca, wakiwa hapa Saidia, wote kwa pamoja mmeona wako tayari kwa ajili ya mchezo, na sio tu kwa sababu ya Tanzania, lakini pia wote wamebeba matumaini ya nchi mbalimbali ambazo wanazozitoka, na kwa kipekee kwa sababu klabu ya Simba kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati imejiwekea rekodi nzuri mpaka sasa.
Asubuhi uliandika ukisema ni ndoto ambayo ilikuwa ikisubiriwa, hatimaye muda unakaribia. Neno lako ni lipi mara baada ya kuandika vile, pengine kuna hisia ndani yake?
Kubwa ni tunabeba.
Shukrani sana.
Kila la heri.
Asanteni sana.